Mpenzi msikilizaji, karibu katika simulizi nzuri ya mapenzi iitwayo Sijui Nimpe Nani Moyo Wangu. Kabla tujaanza simulizi yetu nzuri, ngoja nikupe utambulisho mimi ni nani na naishi maisha aina gani. Kawaida ni kawaida yangu kwa kila siku asubuhi kudamka mapema sana, kufanya jogging kabla ya jambo lolote lile. Kwani mbali na ushauri wa madaktari kuwa mazoezi ni mazuri kwa afya binafsi, mimi mwenyewe niliyapenda tu na akanipenda pia. Mbali na kufanya mazoezi kwa juhudi, pia ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika kitivo cha sheria katika chuo kikuu cha Sauti kilichopo jijini Mwanza. Jamal ni kijana ambaye nimelelewa na baba mara baada ya wazazi wangu kutalikiana na kuachana ningali nikiwa mdogo tu. Malezi ya baba yalikuwa ni malezi ya kijeshi sana kwangu na ndio alionikuza hadi hapa nilipofikia. Babangu hakupenda kunilea malezi ya kimamama, alinilea katika mtindo wa kijeshi, yani punda afe mzigo ufike. Hadi natimiza idadi ya miaka 23 sikuwahi kukutana na mamangu, hata picha yake tu nilikuwa sijui. Japo baba alipenda nisome niwe rubani au dokta, lakini mawazo yangu hayakuwa huko. Mimi nilipenda sana kusimamia watu kwa haki, hivyo nikaishia katika sheria. Umri wangu miaka 23 pekee, najivunia kuwa Mtanzania mwenye nia njema kabisa ya kulijenga taifa hili kupitia sheria. Jambo la uzuri ambalo nilikuwa ameniumba nalo Mwenyezi Mungu liliwachengua sana mabinti pale chuoni ninaposomea. Wengine wakanipachika majina ya ajabu ajabu, likiwemo jina maarufu midomoni mwa dada, yani nilikuwa naitwa Mr. Handsome. Madam Susan ni mwalimu wetu ambaye mara kadha wa kadha tu baada ya kujiunga chuoni hapo alikuwa akinifuata sana na kunieleza hisia zake, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume kabisa na taaluma yake. Mara kwa mara Madam Susan Malezi alinitumia zawadi mbalimbali na akiambatanisha na jumbe mbalimbali za mapenzi. Nilitamani nikihame chuo hicho, lakini ningelikimbilia wapi mtoto wa maskini mimi? Nilijikaza tu muda wangu ufike nimalize mtihani nirejee zangu nyumbani. Ukweli ni kwamba jambo hilo lilikuwa ni siri yangu tu na sikutaka hata kulitoa kwa watu wengine, zaidi ya kumweleza tu rafiki yangu wa pekee kabisa niliyekuwa nikiishi naye chumba kimoja nje ya chuo hicho, naye alikuwa anaitwa Sudi. Sudi ni rafiki yangu ambaye nilipatana naye kimatendo, rangi na hata imani. Upole na ukarimu wake tukijikuta kwa miaka miwili hapa chuo tuliokuwa tumekutana, tukiujenga urafiki nusu ya undugu. Mara zote nilipokuwa nawasiliana na babangu juu ya maendeleo yangu, alinisisitiza sana nisichezee masomo, huku akinitumia pesa mbalimbali kufanyia matumizi muda wote nitakapokuwepo shule. Kiukweli kuhusu ndugu, sikumtambua ndugu yoyote zaidi ya baba. Heshima kwa baba wote ulimwenguni. Mara baada ya likizo za muda mrefu wa masomo, nilikuwa nikirudi nyumbani kumsalimu baba, na kisha shule zifunguliwapo nilikuwa narejea na zawadi lukuki kutoka kwa baba. Basi huo ni utangulizi mfupi tu, na huyo ndo mimi Jamal ambaye leo hii naenda kusimulia mkasa mzima juu ya simulizi hii inayokuambia kwamba itaitwa Nimpe Nani Moyo Wangu. Hakika mpaka sasa sijui nani wa kumpa moyo wangu. Tunaanza na simulizi yetu. Alfajiri moja hivi, nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu tulivu sana. Nilipoti chuoni hapo mara baada ya likizo ndefu kwa wanafunzi wote. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kurejea chuo, kwani niliamini kwamba siku moja dunia itanitambua kupitia sheria. Baada ya muda wa masomo nilitoka na rafiki yangu Sudi kupata kifungua kinywa, huku tukisabaiana na matukio ambayo tulikuwa tumekutana majumbani kwetu huko. Sudi ucheshi wake ulinifanya muda wote niwe mtu wa kucheka tu, kwani alikuwa na vituko vyake mbalimbali. Tukiwa katika kifungu cha furaha, alikuja binti mgeni machoni pangu na kutolea salamu, kisha akasema jambo ambalo liliukinaisha kabisa moyo wangu. Jamani, Madam Susan Marezi anakuhitaji haraka sana, alisema kwa sauti ya chini binti huyo. Nilinyanyua uso wangu uliokuwa umekunjamana mithili ya mtu aliyekuwa ametafuna mbegu za ndimu, nikamtazama kwa jicho chungu balaa. Ana shida gani? Niliuliza kwa mtindo wa kupayuka, hata Sudi mwenyewe alishtushwa sana sauti hiyo. Ingefaa kama ungeenda kumuuliza mwenyewe, mimi sielewi chochote, alijibu binti yule. Okay, nashukuru, unaweza kwenda, nilimjibu. Aligeuka na kuondoka. Shida ni Jamari, mbona unamjibu dada watu ovyo ovyo hivyo? Kama vile una ugomvi naye? Baada ya yule binti kufikisha ujumbe na kutoka, mdomo wa Sudi ulipata nafasi ya kuweza kuniuliza swali hilo. Aliuliza huku akiwa ananitazama kwa jicho la walakini. Mambo ni yale ndugu yangu. Sijui kama anajipya yule mama. Oh, we bado umeshikilia tu ile mambo yake ya kijingajinga? Acha hizo bwana.
Unaposikia wito itika kwanza, acha kuwaza kinyume bana. Mimi namjua yule, itakuwa ni mambo yale yale tu. Useme hivyo Jamal, wewe nenda kamsikilize kwanza, alisema Sudi huku akinitazama wajihi wangu. Nenda tu, alinisisitiza, japo sikupenda, lakini mwili ulinyanyua mawazo na kuisukuma miguu yangu huku mdomo ukiacha maneno sikioni mwa Sudi. Narudi. Nilitoka kwa mwendo wa kinyonga taratibu kabisa hadi ofisini kwake, huku nikiamini kabisa ni yale yale ya siku zote. Nje ya mlango nilifika, mikono ikasita kubisha hodi langoni hapo, lakini moyo ukanishinda kwa kishindo na hatimaye mikono ikabisha lango hilo. Sauti ya madaha kwa mbali ikasikika iliyonifanya niamue kusukuma tu mlango taratibu kabisa mara baada ya ruhusa. Ingia, mlango uko wazi, alisema Madam Susan Malezi. Aliponiona tu alinyanyuka haraka haraka kitini na kunisogelea kwa kasi ya umeme. Alirudisha mlango komeo tuliomo ndani wasijue wa nje. Tukio hilo lilikuwa ni tukio la ajabu sana kwangu, lililosisimua moyo wangu na kunifanya vinyweleo vitembee mwili mzima kwa hofu, hasa madam alivyonisogelea na kunibana na matiti yake kifuani. Huwezi amini my handsome boy, yani siku zote ambazo sikukuona moyo wangu ulikuwa unadadalika tu ajabu yani. Hakuna siku ambayo ilikuwa inaisha kwa furaha bila kupitisha muda wa kukwaza. Kiukweli uliutesa sana mtima wangu handsome Jamal, alisema Madam Susan huku akinibana zaidi na matiti yake. Mdomo ulikuwa ni mgumu kufunga mithili ya mtu ambaye kabugia gundi. Hey Jamal, sina kusemesha lakini kwani huku ni miss? Akauliza tena Madam Susan huku safari akiuchisha uso wangu kwamba nimtazame. Hichi ndicho ambacho umenitia hapa madam? Mdomo uliokuwa umejawa na mate machungu ya hasira ulipayuka huku macho mekundu yakitoa katika mboni legevu zilizokuwa zimepokea kwa bashasha kweli kweli. Yeah, of course. Nisingeweza kumaliza siku ya leo pasi na kukutazama mpenzi, kwani wewe huku ni misi? Madam. Nilianza kuingiwa na wenge punde tu baada ya Madam Susan kutelemsha mkono wake na kupaki kwenye nyunguyu na mwingine wa kulia akiuparaza kifuani mwangu kuteremka saizi ya mlango wa familia. Kwa nini unipendi Jamal? Kwa nini nataka kufanyia ukatili wa hisia zangu kiasi hiki? Kwa nini hutaki niutumikie moyo wako kukupa furaha? Aliuliza kwa sauti ya chini Madam Susan. Hilo jambo alipo. Na sahau kabisa kuhusu hilo. Na kuheshimu kama mwalimu wangu tu, na siwezi kwenda kinyume na hilo. Hizo hisia zako zikusanywe wapelekee size yako. Mimi sikufai kabisa. Na pia hunifai. Niache nisimame na masomo yangu. Sitasimama na mdumu mapenzi. Madam, wewe umekuwa ni mtu gani usiyeruhusu masikio yako yasikie maneno yangu mimi? Nisha kueleza madam, sihitaji uhusiano nawe kwa vyovyote vile. Narudia tena, siwezi kufanya huo ujinga. Nilimjibu kwa jazba na sauti ya juu sana. Madam Susan akainua mikono yake na kusimama ngangali mbele yangu, akanitizama machoni. Hisia zangu hazina uhusiano na ujinga. Tambua wazi kabisa kwamba hisia zangu ni za kweli kabisa juu yako Jamal. Kwa nini sijiuliza wako wangapi wavulana hapa na siwaoni? Wako wangapi wazuri na siwaoni? Jicho la moyo wangu limepepesa kila upande, halikuona chaguo. Hakika walitesa sana, walitesa kama walifukuza kwako. Hisia zangu zimetua kwako na kwako ndio makao. Mimi ndege kwenye kiota, nawe ndiye kiota changu Jamal. Iwe kiota iwe kichuguu, tafuta saizi yako mama. Wewe ni lika la mamangu kabisa wewe. Huo ujinga sitaufanya kama wanaume wamekwisha. Tafuta hata toi litakufurahisha. Lakini kwangu I'm so sorry madam, na kuheshimu wewe kama mzazi wangu. Please Jamal. Madam, hivi wewe ni mtu wa sampuli gani wewe kwenye hii dunia? Nikuulize labda, wewe ni mtu aina gani? Nasema yote hayo bado hunielewi tu. We mama umetumwa? Umetumwa kunilipia masomo yangu au? Siwezi, na nimeshakwambia kwamba siwezi. Why uendelee kuning'ang'ania mimi wewe? Umeshasema wavulana wapo wengi, si utafute mvulana? Sio Jamari tu. Mvulana sio Jamari tu eh? Nilimjibu kwa hasira sana. Oh, unataka tushindane sio? Aliuliza nami sikumjibu, nilizidi kumtizama kwa hasira tu. Wewe, nakuuliza, unataka tushindane sio? Hivi wewe unavyozani kwamba unaweza kushindana mimi? Poa, fanya unachotaka, ila nasema hivi, utakiona na utapata unachokitafuta. Unanikataa sio? Tutaona. Nasema hivi kwamba tutaona, eh? Unaweza pisha ofisini kwangu, alisema Mwalimu Susan akarejea kitini na kuketi. Nilifungua mlango wa ofisi na kutoka kwa jaziba darasani nilipokuwa nasomea. Hakukuwa na mtu hata mmoja muda huo kutokana na wanafunzi kuwa nje kama mapumziko. Nikachagua nafasi ya mwisho kabisa na kwenda kuketi huko. Mawazo ya kuwa nilimwacha Sudi kantina kiningojea sikuwa nayo tena.
Mawazo ya Madam Susan yalikiendesha kichwa changu tu. Tatizo nini Jamal? Mbona umekaa darasani peke yako na unaonekana ni mwingi wa mawazo? Shida nini rafiki yangu? Nikiwa katika gubi gubi la mawazo, sauti ya Jacqueline Ernesto Babiji akaniuliza. Alinishtua mno, nikazinduka na kuzindua uso wangu kumtizama. Ah, hamna kitu babi. Nilijibu kinyonge sana. Jibu hilo halikuashiria ukweli wowote. Babi aliponitazama alitambua kwamba sikuwa poa kabisa. Hivyo alizunguka upande wa pili, aliketi kando kando yangu kisha akanitupia mikono juu ya mgongo wangu. Wewe umeanza kuniongopea lini? Hii sura yako yajieleza wazi kabisa kwamba una matatizo na wasema kwamba una tatizo lili? Hebu acha masiara Jamal, nieleze tatizo nini? Wewe wajua wazi kabisa kwamba sijazoea kuona katika hali kama hii. Na nikuonapo lazima niulize kwamba umekumbwa na nini Jamal? Babi alizidi kuniuliza. Nilishakwambia sina tatizo, unataka ujue nini sasa? Wewe mbona kinganizi sana hivyo wewe? Kama kupe. Nimeshakueleza kwamba sina tatizo, pigia mstari, maswali mengi ni sasa. Ah, nilimjibu rafu ambavyo hakutegemea kabisa. Alikaa kimya kwa muda akitafakari jibu lile. Halikumvunja moyo, bado aliendelea kusema. Lakini si nimekuuliza kipole tu Jamal, kosa langu kuuliza au nini? Mbona wafoka kiasi hicho? Kwa hiyo nimefanya kosa kuuliza? Utajua mwenyewe bana. Kweli Jamal unifanyia hivyo? Leave me alone babi. Tutazingua na sasa hivi. Nilishavurugwa huko na wewe unataka uzidi kunivuruga hapa. Hivi nyie watu mpoje jamani? Ah, nipishe babi. Ah. Nilifoka na kuutupa mkono wa babi ambao alikuwa ameutia begani mwangu. Hauko sawa Jamali. Siko sawa. Sasa wewe na kuhusu nini? Hebu timka zako bana. Kwanza sijakuita hapa. Kwa hiyo Jamal, nakuuliza tu ndo unitimue kiasi hicho. Nilichokosea hapa nini sasa Jamal? Hey Jacqueline. Nilinyanyuka kwa ghadhabu kweli kweli. Sawa tu, lakini najua kwamba yote unafanya kwa sababu najua kabisa kwamba nakupenda, lakini sijachoka Jamal. Wewe ndiye ambaye unaishi moyoni mwangu mimi. Usinipigie kelele zako hapa. We, nenda. Ala. Nilimjibu bila hata kumtazama usoni. Babi alitoka akilia mpaka mlangoni, macho alimsindikiza akipishana na Sudi. Sudi aligeuka na kumtazama Babi, akatikisa kichwa na kunifuata mkuu mkuu. Wewe jamaa, umemfanya nini tena Babi? Mbona ametoka kainamisha kichwa chini na au umemjibu vibaya nini? Umemjibu vibaya tena? Hivi Jamali, we wajua wacheza kabisa na dhahabu kwenye tundu la choo? Yaani mtoto mkali kama unamtolega nje kila siku. We unataka binti wa aina gani wewe? Pengine mzalamu mwenzio au? Babi ni bonge moja la demu, yani kila mmoja humtolea macho hapa. Na mara zote nimekueleza kwamba ananililia kila siku nije nikwambie kwamba nakupenda. Wewe unamtesa hivyo mtoto wa watu wewe, eh? Sudi aliongea kwa uchungu akinitazama usoni. Maneno yake yalipita sikio hili na kutokea sikio hili na kutimka zake sikuelewa lolote lile mimi. Oya, sina kusemesha ja, eh? Sasa mbona nikalia kimya? Alinishtua kwa kunitingisha. Unawaza nini Jamari? Au umeposa sikia babi. Nimesha kwa babi tena. Ah, kumradhi. Sikumaanisha hivyo. Okay. Una tatizo gani sasa jamaa yangu? Mbona umekuwa mbaya ghafla? Ah, wewe acha tu jamaa yangu. Limjibu kinyonge. Saidi alichukua nafasi ya kuketi pembeni kisha akasema, hebu nieleze nini kinachokusibu tena asubuhi asubuhi nani rafiki yangu? Ah, yule mama yule. Usiniambie Susan ndo anakufanya uwe hivi? Ndio, unafikiri nani mwingine? Bado ananiandama tu yani. Nilimweleza. Ina maana yale matusi ambayo ulimpa siku ya kufunga bado hayakuwa tiba kabisa? Mbona king'ang'anii sana huyu mama? Ah, mimi sijui ndugu yangu. Yaani sijui hata nifanyaje yani. Yaani kilichonileta hapa ni kupata elimu. Huyu maza anataka kunipa mapenzi. Eh? Mapenzi ndio ambayo nitasimama nayo mimi mahakamani. Nimechoka jamaa yangu. Ah, nitaenda kumripoti kwa mkuu wa chuo. Haina haja mshikaji. Kivipi? Kwa hiyo unafurahia anavyokusumbua? Ah, so hivyo. Ila nini? Ah, sitaki kumharibia kazi yake, lakini unajichanganya Jamari. Ye anataka kukuharibia masomo yako, wewe unasema kwamba hutaki kumharibia kazi yake. Eh? Watu kama wasio watu wa kuwachekechekea hata kidogo. Ya kubidi kama unashindwa mimi nitasema, nitakwenda kumripoti kwa mkuu wa chuo. Hamna bwana, wewe acha tu. Sasa hamna nini? Kumbe unapenda eh? Ah, mimi najua kwamba nitafanya nini. Oh, haya, wewe endelea tu. Wakati wewe unasubiri utafanya nini, ndio yeye atakapozidi kukuvuta zaidi, maana huyo mama ana hela, so atatumia hata pesa zake kukuvuta wewe, alisema Sudi. Ah, hilo asahau kabisa. Nitamnyosha kwa njia ninayojua mimi. Pesa zake apeleke benki. Sihitaji kabisa cha pesa wala nini hapa. Lakini unajua mapenzi yana nguvu zaidi ya hayo mawazo yako wewe.
Vyovyote vile, chaguo bado liko juu yangu mimi. Bana, story inazidi kunoga. Huku madam, huku babi. Mwingine nani? Usijali, tutawajua wote, lakini mwisho wa siku swali linabaki, nani ambaye mimi nimpe moyo wangu? Umeona bana? Tutajua tu, tutajua nani wa kumpa moyo huko mbele. Lakini nikujuze tu kwamba hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi Sijui Nani Nimpe Moyo Wangu. Mtunzi akiwa ni Sadala JA, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia una download Android application inaitwa SMix app, kwa sababu huko unakuwa unaipata simulizi mwanzo mpaka mwisho kabisa, haina kusubiri. Lakini pia unaweza kutucheck kupitia WhatsApp 0677 062 012. Uko bana, kama unatumia iPhone pia unaipata simulizi mwanzo mpaka mwisho bila kusubiri. Umeona bana, unangoja nini? Lakini usisahau kulike, kwa sababu unavyo like basi simulizi inakuwa inaweza kuwafikia watu wengi. Lakini unaye share, unaye comment pia inakuwa imekaa poa sana. Ukifanya hivyo basi ndio kuletea vitu bomba kabisa kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix. Umeona bana? Basi twende pamoja, tunaendelea na sehemu ya pili. Uhondo unaendelea. Ni maongezi kati ya kijana Jamar pamoja na Sudi. Sudi akishauri kwamba akamshtaki madam kwa mkuu wa chuo, lakini Jamar anasema kwamba hapana, achana naye, nitamshughulikia mimi kwa njia yangu. Lakini mwishoni akasema kwamba vyovyote vile chaguo ni langu. Okay, na kuachia wewe, maana uamuzi ni wako Jamar. Lakini nisingelipenda kabisa kuona ukiwa katika hali kama hii. Usijali Sidi. Nilimjibu huku nikifungua tabasamu la uongo na kweli tu kuifukia huzuni yangu. Ndipo Saida akanyanyuka na kutoka kiniacha katika chumba cha darasa. Nilikaa darasani nikiwa niko mpweke tu hadi muda wa kipindi ulipokuwa umeingia. Aliingia mwalimu mcheshi na machachari kweli kweli aliyekuwa anapendwa na lumbesa la wanafunzi kwa fujo zake tu ambazo zilikuwa ziumizi. Sir Richard Madadi hakuwa na kazi kubwa siku hiyo zaidi ya kuacha tu mada. Kila mmoja alijitenga kwenye kundi lake kujadili mada hiyo. Akili yangu haikuwa sawa kabisa hadi muda huo. Bado mawazo lukuki juu ya Madam Susan Malezi yalizidi kuniandama tu. Yalifanya kichwa changu kikiwa ni mzigo mkubwa kabisa katika mwili wangu. Kama ni hisia, sijafungua hisia zangu kwa mtu yeyote yule. Iweje kwako nifungue? Na si kufungua kwa mtu mkubwa kama wewe. Hapo moyo koma kabisa. Narudia tena koma, usije ukadabanga majanga kaibuka kwangu kisanga. Sitaki. Hapana. Kilichonileta hapa ni masomo tu na si kitu kingine. Niliusema moyo mara baada ya mawazo kunizonga kwa fujo kichwani mwangu. Nikanyanyuka na kujiunga na kundi ambalo mara nyingi waga hupenda sana kupata wazo kutoka kwangu. Lakini siku hiyo nilikuwa ni msikilizaji tu, jambo ambalo Aisha, Daniel, Jacob pamoja na Babi ilizidi kuacha midomo wazi wasijue nini ambacho kimenikumba siku hiyo. Hadi na keti chini muda wote walikuwa wakizifuatilia tu nyenendo zangu, hata kabla hajaingia Teacher Richard kutuachia mada. Tumesema mengi lakini inaonekana Jamari hayuko nasi. Mawazo yako wapi sasa hivi? Baada ya ukimya wangu wa muda, Aisha aliinua sauti yake ya kudeka na kuniuliza huku akiwa ananipiga piga bega kama ishara ya kunivumbua na kuniondoa kwenye dimbwi la mawazo. Niko poa tu, niendeleeni tu. Nilimjibu huku nikiwa najifaragua kwa kucheka ili mradi tu nilifunge pazia hilo la huzuni ambalo bado lilikuwa limetia najisi furaha yangu. Tunakujua muda wote umekuwa ni mtu wa kutuchekesha tu hapa. Why leo kwa hivi? Alidakia Daniel, na muda wote huo tulikuwa tunazungumza tukiwa tuko mwisho kabisa, tumejitenga na makundi ya watu wengine na walikuwa wanajisomea sehemu zao. Babi alikuwa ni mmoja kati ya kikundi chetu kilichokuwa kimepewa namba 4, na Babi sikupenda kabisa kujumuika naye kwenye swala lolote lile, jambo ambalo Babi hakuvutiwa nalo. Kitendo cha Babi moyo wake kumtuma kwangu, pengine alifanya kosa kuliko kosa lote lilokuwa amedhani atakuja kulifanya katika maisha yake, kwa sababu licha ya jitihada zake za waziwazi kunitaka kimapenzi, moyo ulikuwa ni butu kabisa, usijue nini maana ya upendo, na ulikuwa mkunjufu kuzipokea hisia zake. Nilimchukulia kama mharibifu tu atakayeingilia kazi ya moyo wangu na kufanya usifanye majukumu yake husika. Babi hakukoma, alimfuata ticha na kumtolea lawama juu ya vitendo vyangu vya mara kwa mara kumsukuma na kumdhalilisha mbele za watu. Johnson Emmanuel ni mwalimu kijana aliyekuwa anajua mambo ya vyuo jinsi yalivyo. Kwa maelezo yangu na yake, Babi alitosha kabisa kuwa jawabu siku hiyo alipokuwa ametoa darasani kwa ajili ya suluhu. Hiyo ndo ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa kuishi kundini mwetu bila bugdha, kwani Teacher Johnson alimaliza utata huo kwa kumwamuru Babi akae nasi Huku akitoa na tahadhari endapo kama nitamsumbua tena asisite kumpa taarifa. Uwepo wa Babi kundini mwetu ni basi tu, yani ni basi tu, damu zetu hazikuendana tena hata punje yani. Nilimchukia kwa sababu ya mdomo wake tu mbaya wa kutembeza maneno ya uongo. Ndio, ni uongo, tena ni uongo wa hali ya juu sana. Na tena kilichonikera zaidi na kunifanya nimchukie zaidi ni uongo wake wa kunisema kwa marafiki zake kama eti natoka naye kimapenzi. Pumbavu kabisa. Katikati ya kikao mboni legevu za binti yule ilimulika mboni yangu ikishtaki juu ya maumivu aliyokuwa anaupata katika moyo wake. Kwa ghadhabu kubwa kabisa nikatupa uso pembeni, huku kiherehere cha nafsi kikinituma niamke nitoke pale. Lakini kabla sijafanya hilo, ilisikika sauti iliyonifanya nitulie kwanza na kugeuka nyuma taratibu. Kabla yangu Babi aliamua kutoka yeye na kuniacha. Aisha alifanya jitihada za makusudi kabisa kumzuia binti huyo abaki kundini, lakini jitihada zake ziligonga mwamba. Alivyodhamiria binti huyo alifanya kutupisha. Sina haja ya kutoka nje tena, nitaonekana kwamba nimemfuata, nilijisemea, kisha nikatua kitako kwa ajili ya kuendelea discussion. Lakini Jamali, kuna kitu kinaendelea kati yako na Babi, sio bure wewe. Maana nyote mlikuwa mnatazamana tu kwa uchu kama fisi akiwa anawania minofu. Sasa sijui ni nini, lakini naona kama kuna kitu hakiko sawa kati yenu, alipachika neno Daniel. Hata mimi naona hawa na mahusiano ya kimapenzi dhahiri kabisa, shaili hiyo sio siri. Nasema haya nikiwa na uhakika kabisa na nimewafuatilia muda tu. Kuna muda nilikuwa naona mlikuwa mmekaa wawili tu, alafu baadaye Babi akatoka, na bila shaka yalikuwa ni maongezi ya kimapenzi shata shata yani. Halafu unajifanya kwamba shekha kweli, we ni kiwembe, tunachakata huku na huku. Waliongea na kucheka wakipitisha maneno yenye mdaha uliokuwa unazalisha hasira kwenye kiwanda cha nyongo yangu. Ghafla sura ikachachuka na kutoa makunjo mengi ya hasira. Dhahiri waliponitizama tu walijua hilo, wakafunga midomo yao taratibu na kulizima kabisa ile tabasamu lao la muda. Walitulia kabisa wakinitazama kwa zamu tu. Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Halo. Kwa mbali nikitoka nje mkabala kabisa na mlango, nilimkariri Aisha akiwa anazungumza kwa maneno hayo. Nilipogeuka nilishuhudia akimpiga mkono Daniel. Sikuwa na pingamizi juu ya maneno machafu waliokuwa wananivika, na yote hayo ni kutokana na maneno ya uzushi ya Babi. Tuendelee na kusoma jamani. Achaneni nao wao. Ama kimewaleta mapenzi si muache tu. Mbona mnawadisi sana? Achaneni nao jamani eh? Alisema Jacob. Niliubeba mwili wangu kwa tabu kweli kweli. Nilitamani utue nitembee na kichwa tu, lakini isingewezekana. Yalibaki kuwa ni mawazo tu kama ndoto isiyokamilika. Mawazo mengi yalizidi kuniandama licha ya kujitahidi kuyapiga vikumbo yanitoke walau hata nipumue. Nilijaribu kujifariji kwa kujiimbia tu nyimbo, lakini nilihisi kwamba nikiatesa tu masikio yangu kwa kelele zangu mwenyewe. Sehemu pekee ambayo nilikuwa nahisi kwamba nitatuliza akili ni kukaa peke yangu tu, jambo ambalo nilifanikiwa. Ndio, nilifanikiwa nikajituliza chini ya kivuli kipana kilichozungukwa na matawi mengi kabisa yakimwagika, yaliyokuwa nafanya eneo hilo kuwa na utulivu na ubaridi wa aina yake. Jumatatu hiyo haikuwa Jumatatu nzuri kwangu. Pengine ndio ilikuwa Jumatatu mbaya kuliko zote zilizowahi kuzijua kama Jumatatu. Ilikuwa ni siku ya mateso bila chuki. Hata niliporejea ghetto bado msongo wa mawazo ulikuwa unanisonga na kuipeleka akili yangu mbio mbio kweli kweli. Niliishi na donge la hasira kweli kweli hata nilipokuwa imefika jioni. Nikiwa nimetulia tu nje, nikiwa naangalia wapita njia, alifika Sudi akiwa na timu ya wasichana watatu hivi, ambao kati yao walikuwa ni wageni machoni mwangu na mmoja alikuwa ni mwenyeji kabisa machoni mwangu, japo sikuwa na ukaribu naye. Hey Jamali, mambo vipi bablai? Alinisalimu huku akiwa ni mwenye furaha tele kabisa usoni mwake, lakini haraka jicho langu likatoka kwa binti mmoja kati yao ambaye alikuwa kama ni half caste mwenye mchanganyiko wa tabaka la kabila kati ya Uarabu na Ubongo hivi. Msichana huyo aliyepanda juu mithili ya twiga akija kwa mwendo wa swara, alikuwa kavalia hijabu lake safi kabisa na shungi yake aliyokuwa ameifunga vyema kabisa. Hupati tabu kujua kwamba alikuwa ni Muislamu umtazamapo tu. Kiufupi alitoka chicha kwa vazi lake la heshima. Mwingine alikuwa ni kifupi nyundo tu ambaye alikuwa amekatia kati nyama tu yani, huku kifua chake kikiwa kimejaa haswa na urembo wake wa rangi ya weusi wa kuteleza hivi. Mwingine mwenye gauni refu la njano alikuwa ni mweupe mwenye nywele ndefu tu akiwa na kibegi chake cha pinki mkononi. Hello, naitwa Catherine. Kathy, bila shaka unanifahamu eh?
Alinisalimu kwa kunipa mkono wa salamu pamoja na kujitambulisha. Nilimtambua vizuri kabisa Kathy, tunasoma naye darasa moja. Assalamu alaikum, naitwa Ukti Sajida. Alijitambulisha huku akiondoa miwani yake ya macho na kuipandisha juu kidogo ya nyusi zake. Hai, naitwa Skola. Niliwafahamu kwa majina, lakini nilifurahi zaidi kumjua Ukti Sajida ambaye kwa muda huo aligeuka kivutio zaidi katika macho yangu. Nimefurahi kuwatambua. Mimi naitwa Jamari. Tunakutambua Jamari, walisema huku wakiwa wanafurahia sana. Sikuelewa maana ya tukio hilo. Nilivuta pembeni Sudi na kumuuliza, "We Sudi, nini kunafanya? Hawa mademu umewaleta kwa nini hapa? Nilimtupia swali Sudi huku nikichungulia konani kama watakuwa wanasikia maneno yangu, lakini walikuwa wako busy wakifurahi, wasingelisikia lolote ile kutokana na umbali kutoka tulipo hadi pale walipo wao. Ningefanyaje sasa? Wamenisubiria mlangoni hadi wamefanikiwa yani. Nini? Wao wenyewe ndo ambao wametaka kuja kukuona, na sasa mimi ningefanyaje? Niwakimbie? Hapana baba. Kama nyota ni yako mzee. Hawa mademu wote wamekuja kusalimia wewe. Eti kunisalimia? Kunisalimu nini? Na mimi siwajui. Sudi, unakwama sana jamaa wangu. Sikwami bwana. Aliyekutuma wewe mzuri nani? Pambana baba, mimi simo. Hii nyota yako ya mahaa wenzio wanaitafuta kwa waganga, wewe imekuangukia dodo kabisa hilo baba, dodo hilo. Aliongea kwa kucheka kwa kiengua mikono yangu iliyokuwa imehamia mabegani mwake, kisha akatoka na kurudi hadi pale alipokuwa amewacha wale madenti. Girls, nina imani kwamba mmefurahi kumuona Jamari. Mimi kidogo nakimbia, naenda hapo juu kidogo, kuna masuala fulani hivi naenda kuyaweka sawa, narejea soon. Lakini naweza kuchelewa pia, so jisikieni huru tu, alisema Sudi huku akigeuka na kuniminyia jicho. He, mbona ghafla? Jamari yupo, onge naye tu hapo. Utachelewa kurudi? Sijajua itakuwaje, huenda nikachelewa kweli yani. Si hatutakaa sana, ukichelewa utamkuta tu jamaa yako hapa, alisema Kathy. Hata msijali. Oye, mida Sudi aliniaga. Alidhamiria kabisa kunikomoa siku hiyo, akijua kabisa fika juu ya udhaifu wangu wa kuwa karibu kabisa na mabinti, sikupenda kabisa kuchanganyikana nao. Lile cheko la chini chini la Sudi akiwa anacheka kwa kunitolea ulimi hivi lilinifanya na mimi niboeke mno sana kwa muda ule. Jamari, ina maana wageni tutasimama hapa kwa muda wote? Ukti aliuliza. Eti alafu kiza nacho kimetanda, hatuingii ndani au yupo Shem? Walipokezana karamu. He, Shem tena? Hamna kitu kama hicho bana. Karibuni ndani. Niliwakarimu. Geto langu lilikuwa ni geto zuri tu, kukiwa kuna kila kitu cha mapambo kutani, sabufa na TV ndogo ya frati. Mara chache sana nilikuwa napenda kuangalia filamu na mara nyingi nilitumia kwa ajili ya kuangalia nyimbo tu za Michael Jackson. Mbali na kutumia fedha kwa uangalifu sana, tulifanikiwa kuyamudu maisha ya chuo kwa kujitenga kwa sababu ya kubana vizuri pesa. Alichokipata Sudi kutoka kwa wazazi wake aliwekeza kwenye chakula pamoja na vitu vingine muhimu, ikiwepo kifaa chake mpakato PC, kama kadhalika. Nilichangia asilimia kubwa sana ya asset zilizokuwepo mle ndani zilizokuwa zinafanya chumba hicho kionekanike ni chumba chenye kuvutia sana. Hivyo hatukuwa na shida upande huo. Kutani kulikuwa na picha mbalimbali za mfalme wa pop Michael Jackson, kwani mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nampenda sana Michael Jackson kwa nyimbo zake mbalimbali, licha ya kuwa karibu zote nilikuwa nimezikuta. Mabinti hao walistaajabu sana. Walistaajabu ya Musa kuona kwamba chumba kilikuwa ni kikubwa vile, kilichopambika upande wa ndani si sawa kabisa na ukitazama kwa nje. Macho yalikuwa juu juu tu kukagua chumba hicho, hata kushindwa kabisa kuficha hisia zao juu ya uzuri wa chumba hicho. Kila mmoja alitoa hisia zake kusifia namna ambavyo tulivyokuwa tumekipamba chumba hicho. Ni noma ise, hadi kiyoyozi. Mmeweza jamani kujaza chumba hivi ili hali ya kwamba ninyi ni wanafunzi? Haki ya nani, mko vizuri, alisema Skora huku akiketi kitini. Ni wimbi la maswali kwa limefurika vichwani mwao. Nikaketi pembeni yao huku nikiwa nawasha TV na kuweka filamu. Oh, za kutisha tuzipendi bana. Huna nyingine nzuri? Ipo. Tuweke nzuri bana. Wewe mambo ya mazombi zombi hayo. Unataka tulale na viatu? Utaangalia mwenyewe tukitoka tu hapa ka. Usiku na mazombi. Alitania Skola, tukacheka kisha nikawakaribisha, nikaweka movie ya kibongo Not Without My Son. Nilijikuta na kuwa lufufu japo ilikuwa ni filamu ya Kiswahili kwa kuelezea, kwani filamu hiyo nilikuwa naipenda sana. Utamu wa filamu ulikoma na wote wakataka kunisikia na si kuangalia tena. Skora alinipokonya remote na kutia pose akanigeuza miluninga.
Tulichangamka kwa story kemkemu zinazohusu masomo na nini ambacho napenda kwa kile walichokuwa nauliza, wakitaka kujua background ya maisha yangu, na sikuficha chochote kile, kwani nami nilikuwa nikitega ndoani tu ambayo niliamini kwamba itanasa samaki mmoja kati yao. Kwa muda mfupi tu ambao nilikaa na mabinti yao, tulijenga himaya kipekee sana. Furaha kwenye kila uso ilionekana. Vituko vya hapa na pale vilishamili ndani humo. Du, sikujua kama wewe ni mtundu hivi aisee. Bali mbavu zangu eti yani umekuwa kama Charlie Chaplin, yani mwendo wa kutuvunja mbavu tu. Sajida ndo usiseme. Yani vile alivyokuwa anacheka, alizidi kuvuta zaidi moyo wangu mimi. Kupitia macho nilimtazama namna alivyokuwa amefurahi. Alijenga roho nyingine kabisa nafsini mwangu, roho ambayo alisema kwamba ndio kunifariji. Kuna kitu kilikuwa kikinivuta juu yake, kitu ambacho sikujua ni kitu gani kilichokinivuta zaidi kwa binti huyo. Story imeisha. Sajida alinivumbulua kunitoa kwenye shimo la mawazo ambalo alikuwa amenitumbukiza yeye pasina yeye mwenyewe kujua. Hapana, hapana. Mbona mnasimama sasa? Ai, si muda umeyoma. Si wache twende, alisema Sajida. Lakini Saji, muda unatumiliki sie. Leo wenzio tuna kipindi usiku. Wacha tuwai, kama tutapata fursa wakati mwingine Allah kitujalia siha njema, basi tutakuja kuzuru. Hatujaua hapa sisi, alisema binti Sajida. Niliishia kumsindikiza kwa macho tu Sajida hadi alipokuwa ametoka nje. Nikafunga mlango na kutulia kumngojea Sudi. Filamu niliyoanzisha nilimaliza kwa mbali, kwani nilisikia tu sauti tu ya mlango, na baadaye nilivyoshtuka kutoka njozini, mlango ulikuwa unalia kwa vishindo tu. Niliamka nikajua kwamba ni Sudi, kwani sikuwa na miadi na mtu yote kwa usiku huo. Umenikera sana leo Sudi. Kabla hata hajakaa nilimdaka juu juu. Ah, nisamee jamangu, lakini wao waling'ang'ania mzee. Wataganiaje bwana Sudi, eh? Yaishi ndugu yangu, sitarudi tena ujinga. Itakuwa poa ise. Nilimjibu kivivu nikajitupa kitandani, kwani hadi hapo nilikuwa nahisi natembea huku nikiwa nasinzia. Unakula? Nope. Nilimjibu huku nikiwa najifunika shuka. Mapema alfajiri jogoo anawika tayari, mwili ulikuwa nje ukipigwa na baridi, jasho jingi usoni na push up za kutosha kweli kweli. Sudi hakuwahi kufanya mazoezi nami, kwani alikuwa ni mwoga sana mazoezi, pengine kutokana na kimwili chake kidogo tu cha umbaumbau. Muda wa sikonga ulipofika nikaingia kama kawaida yangu nikiwa nimechangamka kwa mazoezi. Siku hiyo ilikuwa ni siku tofauti kabisa kwa upande wangu, kwani ni siku ambayo nilidhamiria kabisa kujitosa na kumweleza hisia zangu Sajida. Hata nilipokuwa nimeingia darasani, wanafunzi wote walinishangaa kwa mwendo wangu wa kunesanesa, huku nikionekana mtu ambaye nilikuwa na furaha sana tofauti na siku ya jana. Jambo hilo kwa mbali kabisa lilimpa matumaini Babi. Nilimwona kitabasamu wazi wazi kabisa. Muda wa kipindi ulipoisha nilitoka na kumdhibiti kasi mlangoni, nia na madhumuni kumchukua maelezo wapi nikampate huyo Sajida. Kama nilivyokueleza Kathy, na shida ya muhimu tu na hakuna kingine. Nilimaliza kumwadaa. Lakini muda huu yuko klasi sasa, labda umsubirie, alisema Kathy. Darasa lao liko wapi? Kule. Alinyosha kidole kunieleza. Nikafuata uelekeo wake wa kidole nikaona njia. Nikajitosa njiani kuelekea kule. Nyuma yangu Kathy alibaki na maswali mengi asijue umuhimu gani ambao nilikuwa namdanganyia. Dada, samahani kidogo eh. Akiwa anajiandaa kutoka alishtukia kivuto kwa nguvu na kumsimamisha kando ya mlango. Vipi dada, mbona nivuta kwa shida namna hiyo? Aliuliza kwa hamaki iliyojaa hasira ndani yake. Babi alishusha pumzi aliyokuwa amebana kifuani mwake kwa hasira kisha akasema, nisamee, sikuja kukushtua. Alijibu kifupi na kwa sauti nzito ya kukoroma sana. Nikusaidie nini? Aliuliza Kathy huku akikumbatia zaidi vitabu vyake. Babi alimtazama bila kusema kisha akamvuta kwa nguvu. Unanipeleka wapi we dada? Aliuliza Kathy. Njoo hapa. Alifika sehemu ambayo ilikuwa na utulivu kwenye maua hivi, hakukuwa na ruti nyingi za watu. Akambana ukutani binti huyo mwenye asili ya uoga. Hadi hapo jasho tele lilikuwa limechafua uso wake. Nieleze ukweli, Babi alizungumza huku akimkata jicho la kiganga. Nini? Aliuliza Kathy midomo ikibabaika sana. Una uhusiano gani na Jamari? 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 Shh. Hivi unajua maana ya kuleta wewe hapa? Hapana. Sasa sikia. Kabla sijakufinyanga finyanga nataka unieleze kwa sauti ya chini kabisa Jamari nani yako. Na usinidanganye. Nimekuona ukizungumza naye hivyo huna la kunidanganya mimi hapa. Niambie Jamari nani yako. Babi alivaa roho ya kichawi. Hayo macho usingezani kwamba ndo yule mlembo wa kuvutia kabisa wanaume wengi chuoni hapo. Lakini usemi wa ndege hutua kwenye mti aupendao ulimuongoza binti huyo hadi kwenye mti aliyokuwa anaupenda, ijapokuwa ni mti ambao uliomhangaisha sana kwa kumpeperusha kwa upepo mkali sana.
Hakupata utulivu toka afungue ukurasa wa hisia zake kwa Jamali. Muda wote Jamali hakuonekanika kushawishika kabisa juu yake wala hakuwa mtu wa kumthamini hata kuthamini hisia zake. Licha ya kutambulika kwamba Babi ni mtoto wa tajiri Ernesto Manyanza, muhasibu kwenye kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa vinywaji vya Sayona. Sijui kweli tena, sijui mimi, alisema Kathe akiwa anatetemeka vilivyo. Hujui na nimekuona kabisa umesema naye, ulikuwa unaongea naye nini? Nyie ndio ambao mnanivurugia furaha yangu, si ndio? Sikuelewi dada. Hunielewi kivipi malaya? Na kuuliza Jamali nani yako? Unachotakiwa ni kujibu, sio kuniuliza tena. Alighadhabika Babi na kujikuta akiwa analopoka kwa hasira kweli kweli. Kweli dada, mimi sijui. Haujui na ulikuwa unaongea naye? Kwa hiyo hujui ulikuwa unaongea naye nini? Nieleze, ulikuwa unaongea naye nini? Kiukweli dadangu, mimi sina ukaribu wote na Jamali. Na mlangoni ulisema naye kiumbali, si ndio? Hapana. Haya nieleze. Amekuja kuniulizia kuhusu rafiki yangu Sajida, ndo nikawa namuelekeza, alijibu Kathe kujivua dhima. Huyo Sajida ndo nani? Ni mwanafunzi mwenzetu, anasomea shahada ya pili ya... Yuko wapi? Kule. Alieleza kwa uoga Kathe, na Babi alimtengeneza nguo vizuri iliyokuwa imesambuka sambuka kwa mikunjo aliyobana kwa muda, huku chini vitabu vikipiga chafya kwa kutabika kwa tabu ya vumbi. Okay, hivyo ndivyo ambavyo ulitakiwa kufanya mapema tu, sio lazima eti hadi utishiwe ndo ujibu. Ilikuwa ni jambo la kueleza tu. Pole. Alafu kingine, naomba ili hapa lifumbie macho na mdomo. Ukirefusha mdomo wako utanijua kwamba naitwa Babi G. Alijibu Babi huku akitoka kikomando. Kathe alishuka chini kwa uoga huku akitia alama ya msalaba baada ya kutoka kwenye msalaba huo wa mateso ya fikra. Bibie Babi alishika njia, lakini akitembea kidogo tu alihisi kitu kikiwa kinaanguka chini kikitokea mwilini mwake. Aligeuka kwa kasi ya umeme kuangalia ni kitu gani hicho. Alishtuka kuona kisu chake kikiwa kimeanguka, akashangaa huku na kule, kisha akainama haraka haraka na kukiokota. Akakificha kwenye mkoti wake na kutembea kama kilema wa mkono huku akiwa anatafuta choo cha wanawake kwa ajili ya kwenda kuhifadhi zaidi. Akaingia, kusudi lake ikiwa ni kuweka vyema ili kisiweze kuonekana. Nitakufa naye huyu malaya anayechezea hisia zangu mimi. Leo ama zangu ama zake. Babi alizungumza huku akilamba kisu na kukificha kibindoni, akakibana na pindo la chu. Mtamalizia wenyewe. Akatoka huku akiwa anahakikisha kwamba sketi yake haitamwangusha tena. Eti nisikae kimya? Ye kama nani? Kama nani nipangie? Hii ripoti lazima nipeleke kwa mkuu wa chuo. Haiwezekani anitishie amani mimi. Alinyanyuka Kathe baada ya kukusanya vitabu vyake, alikata fresa ya kwenda kutoa taarifa kwa mkuu wa chuo. Bwana bwana bwana. Basi mambo yasiwe mengi, huo ni mwisho wa sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi Moyo Wangu Nimpe Nani. Eti mdau. Sasa huyu jamaa anazuzingua sana huyo. Si ampe tu huyo nani huyo Sajida yaishe bwana. Lakini Babi kashapangilia kabisa moja kwa moja kwenda kumchinjilia mbali Sajida. Au ampe madamu ili Babi akamkata shingo madamu. Au ampe Babi mwenyewe ili kuepusha mambo. Lakini naye madamu kasema kwamba lazima azae na mtu hapa ndani. I say, mambo ni magumu kweli kweli. Kathe anaenda kutoa taarifa kwa mkuu wa chuo. Taarifa zikifika Babi atamwacha salama kweli Kathe. Lakini yote haya tatizo ni Jabari. Sudi kashamwambia bwana tatizo nyota yake ambayo wenzako anaitafuta kwa mganga. Yeye talishamdondokea kama dodo. Mambo ni matamu kweli kweli. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi Moyo Wangu Nani Nimpe Moyo Wangu Mimi. Tutajua tu huyu bwana ataamua kumpa nani au unamshauri ampe nani. Dondosha comment yako hapo chini kutuambia unamshauri ampe nani moyo wake kati yao. Umeona bana, ushawajua wote. Mtunzi Sadara J A, main director ni kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, download SMix app ambako huko unaipata sehemu ya pili mpaka mwisho kabisa. Tukutane ndani ya sehemu ya pili simulizi yetu Nani Nimpe Moyo Wangu.